Habari za Jumamosi. Kwanza poleni, mara nyingi press zetu zinakuwa ni katikati ya wiki kuanzia Monday mpaka Friday, lakini kwa sababu maalum hatukuweza kufanya mkutano wetu katikati ya wiki kuanzia jana mpaka kurudi Jumatatu kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Lakini pia poleni na hongereni kwa kazi nzuri kubwa mnaendelea kuifanya ya kuhabarisha Watanzania juu ya masuala mbalimbali, hususan jambo letu la kimichezo, hasa hili la mpira wa miguu kutokea klabu yetu ya Simba. Leo ni press ngumu kweli, pengine labda ndo press ngumu zaidi naenda kuifanya katika idadi ya press conferences zaidi ya nadhani labda 200 huko, maana nimeanza press hizi za mpira 2015 March. Kwa hiyo na kauzoefu kidogo, lakini hii ya leo ni press yangu ngumu kwa kile ambacho nakuja kukitangaza. Kinaweza kikaletesha kidogo huzuni, lakini sio wakati wote unakuja kutangaza mambo mazuri tu, wakati mwingine unaweza kuja kutangaza mambo magumu. Kupitia kwenu wanahabari, napenda kutangaza kwanza uwepo wa mechi yetu ya tarehe 16 Simba versus El Merreikh ya Sudan ipo pale pale. Itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 alasiri jioni na itachezeshwa na waamuzi kutokea nchini Afrika Kusini. Wakati tukijiandaa na mechi hii, tulipokea taarifa kupitia TFF ambayo ilitoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikituagiza au ikituamuru au ikituelekeza mechi yetu ya tarehe 16 dhidi ya Merreikh ichezwe bila washabiki. Yaani ndio maana nilisema leo press yangu ngumu. Mnafahamu Simba ilivyo na washabiki na mnafahamu bond tuliojenga na washabiki na mnafahamu binafsi kama Haji na washabiki, lakini ndiyo maelekezo ya CAF. Na kwa masikitiko makubwa tunapenda kusema kwamba mechi yetu na Merreikh itachezwa bila kuwepo mshabiki yoyote uwanjani, ukiacha staff na afisas kutoka mamlaka ya mpira labda na Simba na Merreikh na hao wanaotoka CAF. Simba ishazoea kucheza bila washabiki nje ya Dar es Salaam. Tumefanya hivyo Nigeria, tumefanya hivyo Zimbabwe, tumefanya hivyo Kinshasa na tumefanya hivyo Khartoum. Lakini kwa kadri ninavyofahamu, katika uhai wa Simba Sports Club ambao mwaka huu utatimiza miaka 85, sikumbuki kwamba Simba ishawahi kucheza mechi yoyote Tanzania bila washabiki. Sikumbuki.
iwe kwa adhabu au kwa maelekezo kama haya waliotoa CAF. Hii ieleweke, si adhabu. CAF ndio wenye mpira wao Afrika, na hii ligi inaendeshwa na CAF. Maamuzi ni yao, huna namna ya kuwaeleza. Ni kama vile walivyoturuhusu kucheza na washabiki kwa idadi fulani, na sasa wametuambia cheze bila washabiki. Sisi Simba hatuna namna ya kufanya, hata kama tutasikitika, lakini lazima turidhie na tumeridhia. Hivyo tunawaomba washabiki wetu wasijisikie unyonge. Najua wengine walishajiandaa kuja kushangilia, wengine washajiandaa kutoka mikoani, lakini tunawaomba radhi sana, ni maelekezo ya CAF ambao ndio wenye mpira wao Afrika. Okay, tunaendelea kufanya juhudi mechi zijazo waturejeshee washabiki, lakini kwa hivi sasa mechi yetu na Merreikh itapigwa bila washabiki. Tulipata sare ugenini bila washabiki, tunakuja nyumbani kucheza bila washabiki. Tunaamini insha Allah tutashinda. Na kihistoria Simba ambayo inatumia jina la mnyama lion kwa maana ya Simba kuua kimya kimya yule mnyama Simba porini. Simba hana mbwembwe katika kufanya uwindaji wake wa kutafuta kitoweo. Haui kama vile anavyoua chui au mbwa mwitu. Simba anaua kimya kimya. Kwa hiyo hii mechi tunakwenda na slogan ya Silent Killers, wale wachezaji ndio kwao hiyo ingie. Simba Silent Killers, wanaua kimya kimya, wanao uwezo wa kumpata adui yao wakamparura, washabiki watasaidiana na sisi kupushi hiyo ili waingie wachezaji, kwamba wanaweza kwenda kucheza kwenye mechi kwa kushinda kimya kimya bila washabiki. Ndio tafsiri yake hiyo.
Vita kimya, vita kimya kimya.
Ni vita kimya kimya. Utaka uite vita hiyo ya kimya kimya, lakini mimi nafahamu kabisa kabisa kwamba mnyama Simba hushambulia na huua bila makeke, na kwa sababu sasa hivi tumeelekezwa hivyo, kuua huku si kwa kupigana mirafu ya shingo kama ajuzi, ni ile ya uwanjani unashinda kimya kimya. Wachezaji wetu wameshazoea kucheza mbele ya maelfu ya watu, hasa wakiwepo kwa Mkapa, lakini pia washazoea kucheza bila watu wakiwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo watumie uzoefu huo ambao tayari washaupata. Tumecheza kama nimekutajieni mechi karibu 4 tushacheza bila mashabiki. Naamini wana experience ya kucheza bila mashabiki. Ndio ukubwa wa klabu yetu ulivyo. Sisi huku ndani ya management tunaendelea kuangalia namna ya kuwafanya washabiki wetu kuwatengenezea mazingira ya kuangalia katika maeneo kama ilivyokuwa mechi yetu na Merreikh. Wengine walikuwa Temeke pale waka big screen na nini. Wenzetu wa marketing hawa watatuambia kabla ya Jumatatu wapi ambapo washabiki wanaweza wakakusanyika kwa pamoja kuangalia hii mechi. Sisi kama club, kama nilivyowaambia, tunaendelea kufanya jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba tunarejeshewa haki ya washabiki wetu kuja kuangalia mechi, na kiukweli lazima tuafikiane na maamuzi ya shirikisho la mpira barani Afrika TFF. Nao pia tunawapongeza kwa jitihada za kutaka kuhakikisha kwamba tunapata hiyo haki ya kucheza mechi bila mashabiki.
Wanachoweza kufanya washabiki wetu katika kipindi hiki kupitia mitandao, kupitia vyombo vya habari, lakini na kupitia kauli zao na dua zao, kutuombea, kutupa nguvu, kuambia wachezaji tupo behind the door, lakini tunawaombea. Tuko behind the gates, lakini tunawasalia na tunawapa nguvu. Pale ni wanaume 22 watakayekuwa uwanjani wakipush kuhakikisha kwamba tunapata points 3 ambazo zitatupeleka katika nafasi nzuri sana ya kufuzu kwenye quarter finals. Ukishashinda kesho kutwa, maana yake you need only one point katika mechi mbili zitakazobaki kuweza kufuzu kwenye quarter finals. Yaani tukishinda Jumanne tutahitaji point moja tu katika mechi mbili zitakazofuata baina ya Vita Dar es Salaam na Ahli Misri kufuzu kwa quarter finals, ili sasa tukalikimbize lile lengo letu ambalo lengo la chini ilikuwa kufika semi final. La mwisho niwaambie, Simba imekusudia na inayo dhamira ya kuhakikisha kwamba mwaka huu tunafanya jambo kubwa ambalo litatupa heshima tunayostahili kama klabu ya Simba. Nakumbuka mwaka 2018 pale uwanja wa Taifa, wakati ule, sasa hivi kwa Mkapa, Rais wetu Magufuli aliniita uwanjani pale baada ya hotuba yake akanambia hivi, acheni kutamba tamba, mje hapa mtambe na ubingwa wa Afrika ndio uwe na haki ya kutamba. Aliniambia kwa utani, yale maneno yanazunguka kwenye ubongo wangu mpaka leo, lakini naiona ndoto hiyo. Tunaangalia mechi za Champions League, tunaangalia Simba inavyocheza, unaiona timu ina dhamira ya kutaka hicho kikombe. Kama unaweza kupata ushindi ugenini dhidi ya Vita Club, kama unaweza kupata sare ugenini dhidi ya Merreikh, ni lazima uone kuna dhamira ya maksudi ya kunyakua ubingwa wa Afrika. Na ndio maana Al Ahly baada ya kipindi kirefu sana wamekuja kupoteza mechi Afrika kwa kufungwa Dar es Salaam na mabingwa wa Tanzania, mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na ya Kati. Narudia, Simba ndiyo champion of all time wa East and Central Africa, sio Tanzania tu, East and Central, yani nchi 13 za Afrika Mashariki, bingwa wa kihistoria ni Simba. So dhamira yetu ni kufanya zaidi ya kile ambacho watu wanakifikiria. Dhamira yetu ni zaidi ya kufanya kile ambacho club imeweka kama target. Tumeweka semi final, lakini tuna dhamira ya mbali kuliko mnavyofikiria, na mnaona juhudi zinazofanyika. Jana kuna mtu mmoja aliniuliza, huyu Barbara ameenda huku Morocco kufanya nini? Kwani ni mkutano wa mashirikisho, mkutano wa club za mpira? Yeye kiongozi wa TFF. Na kuna Mswahili mmoja nimeona kaandika makala ndefu akisema ameenda kupiga piga picha tu, ameenda kujionyesha. Unafanya wivu mpaka na mtoto wa kike. Swahili sisi tuna matatizo makubwa. Wivu unamfanya mtoto wa kike kapiga picha na Eto'o. Unaona wivu, yani unajisikia kama vile unatamani ukae wewe pale na kihandbag chako, sio? Yani unaona wivu, yani Barbara kakaa pale na handbag yake kapiga na Infantino, kapiga sio na rais wa CAF, kapiga na Eto'o. Yani wewe unaona ukae wewe unatamani pale Barbara wewe yupo ukae wewe na kihandbag hivi umepiga picha, sio? Inakuuma.
Tunakwenda kutengeneza mikakati ya klabu kubwa. Klabu hii inataka kuwa kubwa na ishafika level hiyo. Lazima uende katika summit kubwa kubwa, ukutane na watu wenzio wakubwa, mpange mikakati ya pamoja, ufanye lobbying. Mpira ni lobbying. Lobbying sio dhambi. Kufanya lobbying katika maisha ili jambo lifanikiwe sio dhambi, na ndio maana kuna malobbyist wakubwa, na mimi moja ya taaluma yangu ni hiyo. Mimi kulobi tata tata tata, kupenya, kuingia, kutoka, jambo liende. Nimekaa shuleni kusomeshwa. Baba ana uwezo huo, anajua, amesomeshwa, anakwenda kule kutengeneza Simba kubwa ya baadaye. Unapokutana na Infantino kuna mambo makubwa ya mpira unaongea. Unapokutana na Eto'o, unapokutana kuna mambo yanakupa. Wewe unakaa unaandika tu. Kwenda kupiga piga picha, wewe unaona dhambi. Yaani unataka wewe ndo tukuvalishe kigauni pale ukae na kihandbag kabisa, mwanamume unaandika kabisa hivyo. Unapeleka kwenye social media. Guys, how serious we are. Unamuonea wivu hata mtoto wa kike. Maana afadhali ningekuambia ungenionea wivu. Hata mtoto wa kike hayakuzidi kila kitu. Sio wa klabu kubwa. Guys, sisi tunakwenda kwa next level. Na sasa hivi in fact katika Afrika Mashariki sisi tuko you above the level yenyewe. Yes. Sisi tuko kubwa sana. Simba ni kila siku narudia ni lidude fulani hivi. Kubwa. Kubwa sana. Ndio maana watu wanatafuta furaha za muda mfupi. Sisi tuna furaha tunaijenga ya miaka. Juzi nilimsikia yule kipa wa Prisons anasema 45 minutes Simba wamekuja hivi, yani unaombea mpira uishe ili utimize lengo lako kucheza mechi bila kufungwa na Simba, lakini tulishindwa. Anaulizwa kwa nini, anasema Simba ni klabu kubwa, ni klabu bora Afrika. Simba ni klabu kubwa, klabu bora Afrika. Kuwazuia wale wanaume dakika zile huwezi. Lile goli niliweka Instagram, ile setup haijafanywa na timu yote. Nilitoa 1 million T shillings. Atokee binadamu aje na goli lililofanywa setup kama ile kwenye mechi ya Premier League msimu huu, naweka 1 million na nyinyi nawapa hiyo quiz, kanitafutieni kuda dadeki. Kwanza bado dakika zile, timu yoyote dakika zile nitafuta goli la kusawazisha, ingeamua kupiga mitungi mbele kulazimisha. Sisi tumebaki na philosophy yetu. Dakika za nyongeza klabu inabaki na philosophy yake. Ta ta, huoni sisi tuko wakubwa kiasi gani? Guys, nyinyi mnaangalia mpira. Zikibaki dakika za mwisho goli la kusawazisha linatafutwaje nchi hii? Ushakimbiza wewe, pita. Hakuna bado mpaka chuma kimeingia. Alafu mtu unakaa unasema baba kenda napiga picha, mimi naona tabu. Kudadadeki. Unamuonea wivu Babra. Watu wetu wa wapi hawa ya Arabi Stara? Hata baba unamuonea wivu. Haya wasee tukupeleke wewe. Utakubali wewe kuvaa handbag? Utakae na Eto'o pale, utakubali? Kama ni hadha, salamu alaikum. Kama kuna maswali, lakini nirudie, washabiki wetu msijisikie unyonge, tuko pamoja na tutafanya jitihada za kuhakikisha kwamba mnarudi kushangilia mabingwa wenu wa nchi. Yes brother.
Bingwa ikiwa na mashabiki.
Hemewa na ugonjwa wa corona, na ugonjwa huu grafu yake inapanda na kushuka ya idadi ya watu wanaofariki na kuugua kote duniani. Na ieleweke huko duniani sasa hivi, kwa maana ya mnaita pandemic au mnahitaji pandemic imeongezeka milipuko, na wao wako katika tahadhari hiyo hiyo tu ambayo wameitumia kwa nchi zote. Ikumbukwe siku za nyuma hapa kulikuwa hali ilikuwa kidogo kwa tulivu Tanzania na duniani kwa ujumla, CAF wakaturuhusu. Kwa wametumia kigezo kile kile cha kuturuhusu mara ya kwanza, ndio hicho hicho bila shaka wamekitumia kutuzuia kwa mara ya pili. Hakuna sababu nyingine yoyote zaidi ya kwamba wako katika kuchukua caution za Corona. Hakuna sababu nyingine yote. Hakuna sababu nyingine yoyote. Na ndio maana kama mnakumbuka last game hata nyinyi waandishi mlitakiwa mpimwe COVID kabla ya kuingia kwenye press conferences za CAF. Wapiga picha pia watakaoingia kesho kutwa kwenye mechi ni watahadharishe wale watakaopata nafasi, lazima upimwe COVID. Hivi ni wachezaji, staff wa bench, tunasafiri kwenda huko, hata mimi sio mchezaji, napimwa. Rabi anapimwa. Tunasafiri na waandishi kutoka vyombo vyenu wanapimwa. Kesho kutwa mtakaoingia kupiga picha pale mtapimwa. Ball boys, imagine wale ball boys watoto wanapimwa. CAF wanaendelea kuchukua caution tu, hawana maana nyingine yoyote, wala sio kama ndio maana nasema hatujatuonea wao, wameona wachukue hiyo caution. Sisi hatuna namna ya kufanya. Kama walituruhusu, wai tuone wametuonea wakati walipotuzuia. Simba sio timu ya kucomplain hivi. Ingekuwa jamaa zetu washaona wanaonewa, si hatuonewi. Ni utaratibu tu. Wanasema hii fanyeni, baadaye wanawanyang'anya hiyo haki. Wai mseme mnaonewa. Simba ishavuka, hatucomplain. Nadhani mtakuja hapa mtalalamika kwamba CAF wametuonea. Wametupa hiyo fursa, sasa wameichukua. Tutafanya juhudi waturudishie. Tutafanya lobbying waturudishie. Guys, Simba sio kazi yake kulalamika. Sisi tuna lobby, tunafanya mambo makubwa. Baadaye wanatuambia CAF basi tunaruhusu washabiki. Tusije kwenye press hapo kulalamika lalamika, naonewa. Shavuka huko, Simba lishavuka, ile dude kubwa sana. Another question. Birie watakapotujibu tutawataarifu wa Tanzania kama wamekubali malalamiko yetu au wakikataa, tutawaambia hatuna haja ya. Na sisi tulipeleka ile, ukisoma barua yetu imesema CAF ifanye uchunguzi, investigation. Malalamiko yetu yamekuwa katika hali hiyo, yani tumeiwekea CAF wenyewe wachunguze, wajiridhishe kama wanadhani kwa hawa wachezaji walikuwa halali kucheza ile mechi au sio. Ndio tuliweka katika msingi kwa katika jambo la uchunguzi, labda bila shaka waendelea kulichunguza. Kwa hiyo tusubirie majibu ya CAF watakayoyaleta kwetu. Na kuhusu waandishi, ni kweli jana tulifanya kikao na TFF kuona namna ambavyo waandishi watashiriki. Najua katika hili lazima tukubali, kama ambavyo washabiki watakosa kuangalia mechi kwa namba tulionayo ya waandishi wa Tanzania, kuna baadhi yetu tutakosa kuangalia hii mechi. Sio sisi, ni maelekezo ya CAF kama ambavyo walivyotuzuia washabiki. Kwa hiyo nimwambie wenzetu wa TFF, sisi tunawaheshimu na tunawataka sana waandishi. Mimi bila waandishi, kwanza nani angejua hata Simba kwa sasa hivi? Nani angemjua Haji Manara bila nyinyi? Nyinyi si ndio mmenipeleka hewani? Kwa hiyo ujumbe wangu si mnaupeleka nyinyi? Kwa hiyo kwangu mimi nyinyi ni watu ambao mna priority kubwa. Lakini sasa protocol za COVID ndio zilivyo. TFF tumwambia, tumekaa nao, tumekubaliana kuna namba ya waandishi kutoka vyombo tofauti, na sio namba kwa maana ya mtu, namba kwa maana ya media. Tutazi accommodate, na nimemwambia Rabi amenitumia majina na tutasend kwa Boniface Wambura ambaye ndio mkurugenzi wa habari wa TFF. Kwa pamoja baadaye tutawaletea mialiko yetu kama kawaida. Nafasi ni chache, narudia, kama Simba kwa ukubwa wake imeshindwa kwenda na washabiki Jumanne, uelewe basi hata sisi baadhi yetu tuta lose kuangalia hiyo mechi. Tuelewe tu hiyo mazingira. Tunaosafiri nje na timu wakati huu wa COVID, tunajua changamoto. Hata sisi tukienda huko waandishi mnajua changamoto. Juzi rafiki yangu Hashim Ibwe pamoja na ule ufupi wake bado kidogo wapigane pale Khartoum. Tako anaruka ruka, anambia Hashim Ibwe, ngumi unaweza wapi mdogo wangu? Waarabu wanaambia yalla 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 yalla. Yalla gum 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 gum.
Kenda pale jamani, huyu mwandishi tumetoka naye Tanzania, anatoka Azam TV, mwandishi mkubwa, mtangazaji mahiri. Waambie ndio nini, ndio nini, wananiuliza wale kwa Kiarabu. Ma indi fi shik, ma indi Hashim Ibwe, Hashim. Kenda pale tukapambana pambana, baadaye ndo akaweza kukaa na nini na nini. Kwa wanajua yule nani Tobias, tumeenda naye Kongo, tumeenda naye Khartoum. Mwambieni shughuli anayoipata wakati huu wa COVID, huyu hapo. COVID ni hatari kipindi hiki. Kuripoti peke yake ni mbinde. Kwa hiyo Charles, naungana na nyinyi kwamba tutahakikisha kwa sehemu kubwa ya waandishi wanapata nafasi ya kuripoti, lakini lazima baadhi yetu tutakosa hiyo nafasi. Najua ndio kipindi cha kunipigia simu nyingi, kunipa lawama, wengine kunisema. Sio mimi, ni CAF, sio mimi wala sio TFF wala silaumiwe Rabi. Majina amenitumia na sende kwa Boniface, wao ndio wenye mpira wao. Kwa pamoja sisi tutasema hawa wanafaa. Kutoka vyombo, hatu mention majina ya mtu, kutoka vyombo kama Mwananchi, kama Shutikali, kama sijui nani. Maana siku hizi bloggers mnafika 800, bloggers mko 800 mkiongozwa na Millard, bloggers 800. Haya, sasa hebu fikiria, na waandishi wametupa nafasi ngapi?
Nafikiri zinabaki kama application 35.
Haya, 35. 35, hebu niambieni, ndio maelekezo ya shirikisho. Swala la mwisho kama lipo. Ni kweli wachezaji karibu wanaotoka Tanzania timu ya taifa ambao wataungana na wenzao tarehe 18 Nairobi wako 10. Hawa wanacheza timu ya taifa Tanzania. Na tuna wale foreign players nao hawapungui 9 ama 8 mpaka sasa hivi watakuwa 9. Kwa hiyo unaona Simba na wachezaji 19 wanaocheza timu za taifa, watakaobaki hapa nadhani wanazidi 7 8 hivi. Ha? Na kocha bado msaidizi yupo. Kwa hiyo kuna watu 20 watakuwa na msemaji anakuwepo, kwa sababu msemaji naye ni katika 21. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo kundi la watu 21 linaweza lisiwepo katika na bado makamu mwenyekiti wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa naye ni kiongozi wa Simba, ndo makamu wa mwenyekiti wa Simba. Kwa hiyo kundi la watu 22 litakuwa katika majukumu ya kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na pengo, lakini tutaangalia hiyo ratiba. Nadhani CEO wetu na watendaji watawaandikia TFF kuona namna ambavyo wataisqueeze ratiba yao, kwa sababu no way ucheze tarehe 30 Dar es Salaam timu ya taifa, tarehe 3 si tarehe 4 ucheze mechi, tarehe 2 ucheze mechi, tarehe 4 ucheze mechi, alafu baadaye usafiri uende. Watakaa kwa pamoja. Sisi tunaamini katika watu kukaa kwa pamoja kujadili, hatuamini katika complaints. Tuliona hilo na hata jana tulijadili ndani, lakini tunajadiliana baadaye tunaambia wenzetu hili tunafanyaje? Hatulalamiki. Yaani mimi hapa nafundisha kitu, hatulalamiki. Tunakaa tunajadiliana, bwana, ratiba yetu mmeiona inakuwaje? Tarehe 30 tucheze, tarehe 2 tucheze, tarehe 4 tucheze, tarehe 7 tukacheze nani Cairo, itawezekana? Watakaa TFF, wataangalia, wataisqueeze ratiba, that's easy, bila kugombana, bila kelele, bila kuja easy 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 easy. Another question.
Naam, Haji. Na
Mficha maradhi kifo humuumbua. Sio siri kwamba kwa sasa hata mimi nilipoingia hapa, neno la kwanza niliwauliza, mbona hamkai kwa social distancing? Mbona mimi nilipokaa na George hivi? Kwamba maradhi imerudi Tanzania. Tusiongopeane jamani, tutakufa. Na wao CAF wanaishi Afrika hapa, wanasikia yapo maradhi, ingawa hakuna milipuko mikubwa, na kipindi hiki umeona namba ya vifo vile tulivyokuwa tunavisikia sikia havipo, lakini wao wamejiridhisha hivyo. Sasa kuambia wametumia kigezo gani, hii ni jukumu la CAF, mimi sijui, lakini vyovyote itakavyokuwa ni kwamba kuna sehemu ambayo tunakufa kimya kimya, labda wenyewe wameona, wamesikia. Na sisi wakati mwingine vyombo vya habari tunaandika hata asiokuwemo, nao wanasikia, wanaambia mbona hii chombo cha habari gazeti limeandika hivi, corona ipo bwana Tanzania. Yes, wana masikio. Kwani CAF wanaishi na dunia yenyewe ya social media. Hivi unajua mitandao ya Tanzania. Juzi nilikuwa na rafiki yangu ule mwandishi mmoja wa Kisudani, jina yake aitwa Ghali, akanambia katika nchi inayoongoza kwa kufuatiliwa mitandao yake ya kijamii hapa kwetu, ya kwanza baada ya Sudani yenyewe ni Misri, ya pili Tanzania. Ndio maana wewe umeshangaa hapa mpirani watu wengi wanakujua Haji, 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 kwa sababu mitandao yenu tunaisoma huku Sudani. Yani wao ina maana unajua, kwa mfano kama Tanzania sisi labda tunafuatilia mitandao yetu, utakuja labda na Kenya, aidha na South Africa au na nchi nyingine. Sasa Sudani, baada ya Sudani yenyewe, Egypt, Tanzania wanafuatilia ligi, wanafuatilia. Leo jana, nikupeni ushahidi, jana kuna mwandishi wa Kisudani mwingine kanitumia message, anasema nataka unipe namba ya kiongozi wa KMC, kuna mchezaji wake anatakiwa na El Hilal ya Sudan. Jana message kanitumia, na nikamtumia kiongozi wa KMC wasiliana naye, sababu mimi sio agent. Hebu fikiri. Kwa hiyo wanaangalia mpaka ligi yetu KMC jana, sio juzi, jana. Umeona, wamempenda, wanataka kwenda kumjaribu. Uone kwamba kwa hiyo mitandao wakati mwingine inawasaidia na wao CAF kufanya maamuzi ambayo mnafanya. Wewe mateja una mitandao, wewe una social media. Bado global ina mitandao, ina kwenda all over the region. Millard anakwenda all over the region. Bado kuna magazeti, bado kuna Mwananchi, bado kuna TV, bado. Kwa hiyo na nyinyi mnavyoandika andika wanane wafa, mnadhani kwamba mnaandika vyema sana. Wenzenu wanalinda wakati mwingine interest za nchi yao, nyinyi mnaandika kama story, wanazisikia CAF wasema haya, no fans. Nimemaliza jamani, asanteni sana. Au kuna nani?
Nauliza hapo hapo kwamba
Hapo hapo wapi? Nilipokaa au? Unajua labda kwa sababu nina experience na mpira. Mimi siamini sana katika mambo ya kuhujumiana kwenye mpira. Brother, sisi tuna kosi bora. Tumeweza kupata patilo pale kwao katika mechi iliyojaa jua la Sudani lile linachoma hivi kama lina penya hivi. Wachezaji wetu walipambana 90 minutes, mechi imemalizika patilo kwa ubora wa kikosi chetu. Yaani kucheza si bila washabiki kweli kuna kitu kikubwa tutakiluzu, kwa sababu kila siku mimi nasema fans wa Simba ndo star, lakini hiyo haiwezi kuwasaidia Merreikh kwa kiwango hicho wanachokifikiria. Dar es Salaam kwa Mkapa. Guys, nyinyi huwa hamnielewi au mnajitia kama vile si watu gani? Ninapozungumzia Simba kwa Mkapa hatoki mtu hivi, mnanielewa au mnielewi? Wait a minute guys. Naongea kwa hasira kabisa. Dar es Salaam pale kwa Mkapa. Na hapa Man City ile mnaoiona ingekuwa group stage na Simba. Kwa herini.